Naam, bila shaka basi ni katika kituo cha polisi cha Central mjini Marsabit ambapo tunakuta kwamba viongozi kutoka eneo mbalimbali wakiongozwa na Fred Matiang'i na vile vile Hilary Mutyambai wameweza kunasa zaidi ya bunduki 200 na vile vile marisasi mingi tena zaidi katika eneo hilo la Marsabit. Inasemekana kwamba katika eneo hilo kumekuwa na ukosefu wa amani, watu wamekuwa wakiuliwa kiholela holela na vile vile wanyama wamekuwa wakiibiwa vibaya tena zaidi. Kikosi hicho kilipofika katika eneo hilo walionekana kufanya kazi mzuri tena zaidi, mpenzi mtazamaji,
From intelligence and the information we have that there are more guns than the ones that we have collected. And the message we have been passing around to leaders and everyone since morning is that we need to recover more guns.
huku watu wakiendelea kuleta silaha zao katika eneo hilo. Mpenzi mtazamaji, inasemekana kwamba waliweza kunasa zaidi ya bunduki 200, wakachukua marisasi 3,000. Katikati ya hizo bunduki zenye ambazo walichukua ni kwamba waliweza kunasa AK47 100, Mark 4 45, bastola 7, Chithiri 36 na vile vile HK 21 zenye ambazo zinabeba kanda ya marisasi 200 kila moja zikiwa 4. Wameweza kushika gruneti 2 na vile vile wakaweza kunasa zingine za kitambo zenye ambazo wenyewe hujitengenezea 21. Mpenzi mtazamaji, watu wamekuwa wakisema kwamba katika eneo hilo hakuna amani, lakini jinsi ambavyo Matiang'i na kikosi chake wameweza kufika eneo hilo, wameweza kuhakikisha kwamba iwapo watatoka hapo basi watapata kwamba kila kitu wameweza kuacha kila kitu kikiwa vizuri tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo naona mpenzi mtazamaji, wanyama wameweza kuuliwa. Machifu na wao vile vile waliona siku mrefu baada ya kuambiwa kwamba wamezembea katika kazi zao, na wakaambiwa kwamba iwapo wataendelea hivyo basi wataachishwa kazi mara moja, na wenye ambao wako na hamu ya kazi wakaweze kupewa kazi. Mpenzi mtazamaji, kutoka Marsabit, mimi ni Enokatei kutoka hapa AFANICK TV. Mungu awabariki zaidi.